Wakilishwa na Lenos Kiptoo. Pokea msaada wa jamii. Pili, familia ya Kisagan David pia wakipokea msaada kutoka kwake Mama wa Taifa. Tatu, Stephen Kipkeu. Stephen Kipkeu. Anayefuata ni Salina Kiprop. Anayefuata Susan Kaino. Last but not least, Sabina Kilimo. Mungu wa amani awape faraja.
Sina, nimepoteza mzee, alafu nimepoteza watoto watatu, alafu my firstborn Nicodemus Kipur Mayo bado angali anatafuta watoto huko chini. Sasa mina bado wapo sasa wapo nini, wapo kirwagin rasta.
Asante Gavana. Utapata msaada wako kwa wingi kutoka kwake Mama wa Taifa. Asante sana. Wa mwisho Mama Sabina, ishara tosha kwamba Mama Taifa anaomboleza pamoja nasi, amekuja kutupa ishara ya upendo na ni huruma ya ajabu. Thank you so much, Your Excellency, First Lady. Tukumbuke ya kwamba kila mmoja aliyeathirika atapata msaada wake. Hii ni ishara tu siku ya leo, ni ishara tu kwa wachache walioathirika, lakini kila mmoja wetu aliyeathirika ataweza kupata msaada wake. Kwa hayo, baada ya hapa, Mheshimiwa Mama wa Taifa ataelekea kule hospitalini MTRH kule Eldoret ili kuweza kuwatembelea waathiriwa walio kule hospitalini. Kwa hayo nitaomba tumalize sehemu hiyo sasa, tufunge shughuli ya leo kwa wimbo wa taifa. Nitaomba Mama Taifa sote tusimame kwa heshima.
Ameni tu hapa ni wa introduce. Tuko hapa na
watu tisa. Wa pili David Kisagan ambaye pia anatoka kijiji cha Kasegei, aliwapoteza watu watatu. Stephen Kipkei kutoka Kwenoi Village aliwapoteza watu sita. Salina Kiprop ambaye pia anatoka kijiji cha Kirawi aliwapoteza watu watatu. Susan Kaino Chesach aliwapoteza mtu mmoja kutoka Kipkoruon Village. Sabina Kilimo kutoka Kwenoi Village aliwapoteza watu watatu. Kwa heshima na taadhima, Your Excellency, na
Waheshimiwa Deputy Governors walio hapa, wabunge wote walioweza kufika, viongozi wote wa ngazi za kitaifa, nikimwalika County Commissioner wa eneo hili Julius Mayo ambaye atafika hapa kueleza kwa kicommissioner.
Asante sana Mama Taifa, Your Excellency Kipchumba Murkomen, waheshimiwa wabunge, magavana wa Elgeyo Marakwet County na Nandi, itifaki zote zilizingatiwa. Mama Taifa.
So ikakuwa kwamba hii sehemu ya Kerio Valley hii ya chini yote hakukaliki na hakuna mtu anaishi huku. So mahali salama kwao, sababu ya ile insecurity hapa, ilikuwa sehemu hii ya juu. Your Excellency, ile mikakati Rais aliweka tangu wakati ule akiwa naibu wa rais, sababu tulikuja hapa pia Murkomen akiwa senator na tuletea NPR hapa, lakini juzi wakati amekuwa rais na akaweka Murkomen kuwa
Au watu wanapohama, kwa sababu tunataka kuhimiza watu wetu watoke pale juu waje hapa chini wakuje.
Ngo kamati nyebo ng'alek jweju aro kole kasir biik tugul momi kiy kokimut sang simanane mosu kele kole kikang'oi mi kau nyo mapotezan chich, lakini kibala bare kamasi kibala kamasi kibala kila mahali tekibolono chichoni. Ha? So wechi kokonok ofis were mi kanisa yero chile kamati.
Na hii shida ikatokezea. So sisi tunashukuru yeye kwa sababu ya hii mambo ya amani imerudi. Na imerudi na tunashukuru. So ile kitu Mheshimiwa Kangogo Bowen amesema pick up car. Pia watu wetu wenye walikuwa wameumia wakapelekwa hospitali huko Eldoret, wenye walikuwa wamefariki wakapelekwa kwa mochari, na tunasema asante sana. Ya tatu, Your Excellency, ile my colleagues wamesema. Deputy Governor Nandi 1 minute aseme pole. Karibu.
Asante sana, Senator wa Elgeyo Marakwet. Your Excellency, our First Lady, all protocols observed.
Gavana wetu na marafiki zake pia wamekuja kutusaidia. Mwisho tu, Your Excellency, niruhusu ni recognize our waziri wetu kutoka county, simameni, mawaziri kutoka Elgeyo Marakwet County, na pia tuko na wa kutoka Nandi County. Asanteni sana. Alafu pia tuko na our First Lady, simama First Lady, Mama Fiona, Mama Cheru. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu.
Karibu, karibu, Professor. A minute.
Kongoi mama wetu wa taifa, karibu sana Kerio Valley. Tumesema asante sana. Kwa niaba ya watu wetu wa Kerio Valley, mi sina mengi, nataka tu niseme asante. Peleka asante.
Katuma polisi na jeshi walitusaidia, lakini pia mimi kwa county nilimobilize timu yangu, lakini wale zaidi walinisaidia pia ni magavana majirani, Gavana Sang, Gavana Koti Moja, Gavana Kachapin, gavana ule wa Baringo, wote walinisaidia sana. Na kwa hivyo Gavana Sang ako hapa kwa niaba ya wale wengine, tulisema leo wacha tukuje kukukaribisha wewe. Karibu sana Gavana Sang, useme jambo ili nitamaliza tupatie.